Karibu mtu wangu wa nguvu katika chaneli yako pendwa Magambo TV. Usisahau kusubscribe chaneli hii na kugusa alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo zitakazokujia kwenye chaneli hii. Kwanza kabisa, habari kamili ni kwamba kocha wa klabu ya Yanga Cedric Kaze aahidi soka safi na la kuvutia kwenye timu hiyo ya Yanga, ambayo ni soka ambalo limekosekana kwa miaka hivi karibuni kutokana na timu hiyo ilivyokuwa inacheza chini ya kocha Mwinyi Zahera na makocha wengine waliopita. Lakini yeye ahidi soka safi la kuvutia na sio kucheza tu pasi ndefu na mipira mirefu ambayo inakuwa inaenda moja kwa moja kwa washambuliaji, ila ahidi soka safi la pasi nyingi kama ilivyokuwa kwa timu yake ambayo alikuwa anaifundisha, I mean Academy ya Barcelona, kama inavyocheza Barcelona. Tunajua kwamba Barcelona inacheza mpira wa pasi fupi fupi maarufu kama tik-tak. Mpira huo umezoeleka sana duniani kote na ni mpira ambao unavutia sana kwa timu inavyocheza. Kwa hivyo karibuni klabu ya Simba imekuwa ikiita mpira biliani kutokana na jinsi inavyocheza na kuwafanya mashabiki wa Yanga wafedheheke. Lakini kwa baada ya ujio wa kocha huyu Cedric Kaze ameahidi soka safi na la kuvutia ambalo litalifanya Yanga icheze mpira mzuri sana. Kutokana na ahadi hiyo, pia amesema kwamba kutokana na wachezaji alionao ana uhakika kwamba falsafa yake itaenda sawa na jinsi anavyotarajia yeye, kwa sababu ili uwe na falsafa kama hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wana utulivu wakiwa na mpira na wana accuracy ya pasi. Naamini kwamba anaweza akapiga pasi zikafika na pia anajiamini akiwa na mpira. Lakini kutokana na hilo, kwa klabu ya Yanga wapo wachezaji wa aina hiyo ambao watamsaidia mwalimu kufanya falsafa yake ikubali, kwa sababu yeye mwenyewe ameliongelea swala hilo si mara ya kwanza, kama mara tatu alivyowasili na alivyokuwa na saini mkataba. Amesema kwamba nia yake ni kuifanya Yanga icheze soka safi na la kuvutia na pia lenye ushindani, na akiahidi kwamba sio Yanga iwe timu ya kugombania nafasi za chini. Yanga ni timu ya kugombania nafasi za juu na kufanya mambo makubwa kwenye nchi. Kutokana na ahadi hiyo, inaonyesha kwamba anaiamini kazi yake na yuko tayari kuibadilisha Yanga kucheza soka safi na la kuvutia. Lakini yote kwa yote, kesho kutakuwa na mchezo kati ya Yanga na Polisi Tanzania. Kwenye mchezo huo atakuwa kwenye benchi katika mchezo wake wa kwanza kama kocha. Tutaona ni jinsi gani klabu ya Yanga itaenda kucheza na jinsi gani mwalimu ataingia na approach gani kwenye mchezo huo. Ikumbuke kwamba klabu ya Yanga kwa michezo ya hivi karibuni haijapata matokeo kwenye mchezo kati yake na Polisi Tanzania kwenye msimu uliopita. Kwa hali hiyo ni kwamba Yanga itaingia na approach nyingine kutokana na kocha wake mpya alivyo na alivyoisoma Polisi Tanzania na jinsi gani anataka timu icheze. Na kutokana na mazoezi waliokuwa wanafanya inaonyesha ni kwamba mwalimu amedhamiria kucheza soka safi, kwa sababu mazoezi wanayocheza Yanga ni mazoezi ambayo ni yanafundisha jinsi ya kucheza pasi fupi fupi na kujiamini ukiwa na mpira, sio mpira wa kukimbizana tu, ila mpira mzuri na mpira wa pasi fupi fupi na zinazoanzisha mashambulizi kutoka chini kwenda mbele. Na ukiangalia klabu ya Yanga ina mabeki wazuri ambao wanaweza kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma. Ukiangalia Lamine Moro yupo, ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto pia ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa hali hiyo inawapa Yanga ufanisi mkubwa kwenye eneo hilo na kuifanya iwe na accuracy nzuri kwenye michezo inayokuja. Kutokana na hali hiyo pia Yanga inao viungo ambao wana uwezo wa kupiga pasi hizo na kufanya formation ya mwalimu iweze kwenda vizuri. Kwa ninavyoona, kutokana na mchezo wa kesho, mwalimu anaweza akaanza na viungo wanne katikati na striker mmoja. I mean kwamba anaweza akaanza na Haruna Niyonzima, Faisal na Mukoko, alafu anaweza akaongezeka Kaseke kwa mchezo wa kesho ninavyoona. Lakini anaweza akaanza na striker mmoja kati ya Sapong na Yakuba. Kwa mchezo kama huo inaonyesha kwamba Yanga itakuwa inajaza viungo wengi katikati ili kuweza kumiliki mpira kama mwalimu anavyotaka soka safi. Ili uweze kuwini soka safi, kwanza unatakiwa uwe na viungo wazuri wenye uwezo wa kumiliki mpira. Ukiangalia mchezaji kama Haruna Niyonzima kwenye swala la umiliki wa mpira sio tatizo. Faisal namuona pia sio tatizo kwenye swala hilo. Lakini pia ikumbukwe kwamba pia Yanga itamkosa mchezaji wake Carlinhos kwenye mchezo wa kesho kutokana na majeruhi aliyoyapata. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri wa kuvutia, tusubiri tuone.
Mwalimu atatumiaje falsafa yake katika mchezo wa kesho na kupata ushindi?